Simama mbele za Mungu siku zako zote. Standing before the Lord all the days of your life. Simama mbele za Mungu siku zako zote. Tukasoma kitabu cha Samueli sura Samueli wa kwanza, First Samuel sura ya pili mstari wa 35, na tulikuwa tumeanza maelezo ya kina. Ukisimama mbele za Mungu ni sawa na kusema kuwa na mahusiano na kumtumikia siku zako zote. Na tukasema hizi habari za wokovu na kumtumikia Yesu hatuzifanyi kwa muda mfupi, alafu tunaacha na tunaendelea na mambo mengine. Tumeamua maamuzi ya milele. Haleluya. Maamuzi ya maisha yote. Hatuna mpango wa kupunguza au kumkimbia Bwana. Tumeamua na tutaenda hata ile siku ya kuja kwa Bwana. Sasa leo tutaendelea na sehemu ya pili inayosema baraka zinazoambatana na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuna baraka huwa zinaambatana na kule kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Najua nikwambie kitu kimoja. Kati ya miungu yote kuna Mungu mmoja tu anaitwa Mungu mwema. Mungu wa mbingu na nchi ndiye Mungu mwema. Haleluya. Yesu ni mwema. Na ukimtumikia, ukamfuata, ukafanya anachokitaka, ukadumu kuwa mwaminifu kwenye wokovu, huwa hawaachi watu kama anavyofanya shetani. Shetani akikutumia muda si muda atasema wa mwisho kuua ni wewe. Unanisikia vizuri? Lakini Mungu ni mwema sana. Watu wakimtumikia kwa uaminifu, kwa mioyo yao, huwa inafika wakati anawabariki. He blesses them that serve him. Usikize vizuri. Ukisoma yale maandiko, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 35, kipengele cha pili kinasema, thou will build him a sure house. Haya, tamjengea nyumba thabiti. Kiswahili kinasema nyumba imara. Thabiti ni sawa na imara. Nyumba imara. Usikilize vizuri. Wakati umeamua kumtumikia Mungu kwa uaminifu na amekuinua katika hali hiyo, huwa anaanza kukubariki. Now will build him a sure house, nyumba thabiti, nyumba imara. And he shall walk before my anointed, atatembea mbele ya mpako mafuta wangu hata milele. Imeandikwa pia Samueli wa kwanza 2:10.
Inasema the adversaries of the Lord shall be broken to pieces. Maadui wa Bwana watavunjwa vunjwa vipande. Against them will he thunder in heaven. Kinyume chao Mungu atanguruma kutoka mbinguni. The Lord will judge all peoples to the ends of the earth. Bwana atawahukumu watu wote hata misho ya dunia. And he will give strength to his king. Atampa nguvu mfalme wake, and exert the power of his anointed. Na atainua nguvu ya mpakwa mafuta wake ambaye ni Kristo Yesu. Unaona? Hata Yesu alipomtumikia Mungu kwa uaminifu, unisikilize hapa, akakubali hata kufa mauti ya ukatili. Nimesema Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Hata kufa mauti ya kikatili pale msalabani, Bwana alimkirimia jina, jina lipitalo majina yote. Ni jina gani hilo? Yesu Kristo. Alimpa jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mwaminifu hata kufia kile alichoandikiwa. Kwa hivyo na wewe utakapokuwa mwaminifu, usimame hivyo bila kuangalia watu, bila kujali wanataka nini, lakini Mungu anataka nini, na uishi kitu hicho. Nataka niseme hayataisha haya maisha ya duniani haujaona baraka za Mungu. Kuna mhubiri mmoja alisema neno la Mungu limempeleka mbali, na ni kweli, sasa hivi yuko juu sana, limempeleka juu sana neno la Mungu. Sasa anaongea na mataifa na anaona baraka zikimjia, kwa kuwa amemtumikia Mungu tangu ujana na amefika mahali Bwana ameamua ambariki kwa sababu alikuwa anamtumikia. Sasa sikiliza, baraka ya kwanza ambayo amesema hapa, atakujengea nyumba imara au thabiti. Hiyo ni baraka ya kwanza, kitu ambacho Mungu anakifanya ukimtumikia kwa uaminifu, ukiokoka ukamfuata na kumtumikia kwa uaminifu. Ni swala la muda tu, lakini cha kwanza anasema atabariki. Na atakubariki kwa namna gani? Atakujengea nyumba thabiti, nyumba imara. Nataka unisikilize vizuri kibiolojia. Nyumba ina mambo mengi sana. Nyumba ya kwanza ambayo nataka niizungumzie, ambayo ukisha mtumikia Mungu kwa uaminifu atakujengea, ni nyumba inayoitwa moyo wako. Your heart is a house. Moyo wako nini? Ni nyumba. Andika hiyo, moyo wako ni nyumba. Atakujengea moyo imara, a strong heart. Sasa utaniuliza, mtumishi wa Mungu, una maana gani kusema Mungu atakujengea moyo? Kwani moyo ni nyumba? Sasa usikilize. Bwana anapowajenga watu na kuwabariki, cha kwanza lazima aubariki moyo, the heart. Kwa nini? Kibiolojia, kifaa au kiungo katika mwili ambacho huwa kinafanya viungo vyote vifanye kazi ni nini? Moyo, the heart. Ndio unasukuma damu. Ukigusa upande huu utasikia pa pa pa, inasukuma damu ipite kwenye mishipa, ni engine, ili iende kote, izunguke mwili mzima mpaka miguu, kichwa, kila mahali, na irudi tena izunguke kwenye moyo. Moyo ukisimama hakuna mtu, sawa? Na ndio Maana viungo vingine vikianza kufa, ini, bandama, sijui figo, vikapata shida, shida huwa inaondoka inarudi kwenye moyo, na moyo ukisimama lazima ufe. Na ndio maana wao wanawahi kuvitengeneza viungo na kuviimarisha ili moyo usipate nini? Shida. Kwa sababu mara tu utakapokataa kufanya kazi, moyo unasikia anaitwa marehemu. Sasa moyo ndio unasukuma viungo vyote, unapelekea damu supply, unapeleka damu kwenye viungo vyote ili viweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kiroho, kiroho sana, Mungu mwenyewe alisema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, life. Unisikilize vizuri. Haya, nirudi nyuma kidogo kwa habari ya biolojia. Moyo huo unasukuma maji au damu? Damu ni uhai wa mtu. Na ndio maana hata katika wana wa Israeli Mungu alipowaagiza kula vyakula mbalimbali aliwaambia msile damu, sawa, na msile mnyama na damu yake. Ndio maana wanachinja, damu inatoka, alafu wanamla akiwa damu imemtoka, maanake uhai umtoke. Haleluya. Sasa ukienda kwenye kiungo cha kiroho kinaitwa moyo kiroho. Moyo ndio umebeba uzima wa mtu. Alivyo Paul ni moyo wake ulivyo. Sawa? Kila kitu nakiona kwa habari yangu mimi katika nje, ujue kimetokana na moyo wangu. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hakuna kitu kimtokacho mtu, kimwingiacho mtu kikamtia unajisi, bali kile kitokacho ndani yake. Kwa hivyo maisha ya mtu yote yamebebwa na nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kuandika point za msingi. Kwa hivyo ukitaka kuniona mimi kwa nje, kile unachokiona kwa nje ndicho kilichojaa ndani ya moyo wangu. Amen. Sasa Mungu akitaka kukubariki, cha kwanza anakubariki kwa kujengea moyo imara. Moyo imara kwa namna gani? Kwanza ni moyo uliotakaswa. Andika hiyo. Moyo uliotakaswa, holy, ambao hauna uchafu, dhambi, mauti. Vitu vyote vitokanavyo au viletavyo mauti anaviondoa ndani ya moyo. Unakuwa na moyo ulio hai, a live heart, moyo ambao unaweza kumsikiliza, moyo ambao unaweza ukamwamini Mungu, moyo ambao unaweza ukamtii Mungu, moyo ambao unaweza ukamwelewa Mungu na kumwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakubariki na moyo. Ni hasara sana Mungu akupe fedha na hajakupa moyo. Shida hiyo. Ni hatari sana Mungu akupe fedha alafu hajakupa moyo mzuri. Utasumbua watu sana, na mnajua hivyo. Utaisumbua kanisa, utasumbua ndoa yako, familia yako utaisumbua, kisa unazo fedha lakini haukubarikiwa na moyo mzuri. Moyo wa ukarimu, moyo wa upendo, moyo wa kiasi, moyo wa kusikiliza ushauri. Na mnajua kuna watu wameharibiwa kwa sababu wana vitu lakini mioyo hawana. Sawa? Wachoyo, wagumu, hawezi kukupa chochote.
Kila kitu. Moyo alinyimwa, hakupewa moyo. Kwa hivyo Mungu atakubariki wewe, nyumba yako anabariki kwanza kitu kinaitwa moyo. Nyumba yako ya kwanza ni moyo. Kila kitu ulicho ndio moyo wako ulivyo. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ulicho ni moyo. Ili Bwana akubariki na huduma kubwa, lazima akubariki na moyo. Amen. Moyo ulioshinda damu, moyo ambao unaweza kuhimili mambo magumu, resilient heart, moyo mgumu ambao unaweza kuhimili mambo magumu. Yaani hata watu wakikutendea vitu ni kama hauoni, hausikii, hauelewi, unaendelea na mwendo. Inaitwa a resilient heart, moyo. Asipokupa moyo utalaani watu wote kwenye kazi. Na ndio maana Mungu anaweza kuchukua miaka mingi anashughulika na moyo wa mtu. Watu wakukosee, hata ukisema walaaniwe hawapati shida. Wafe hawafi, wanaishi. Wawe maskini wanapata pesa. Hey, Mungu umeenda wapi? Sio umeenda wapi, anashughulikia moyo wa mtumishi wake. Kwa hivyo kama unafikiria walipata shida, hawatapata shida wakati mwingine, kwa sababu Mungu alitaka atengeneze moyo wako, maana shida sio wao, anatengeneza chombo cha kumfaa kwa miaka mingi. Kwa hivyo Mungu akubariki na moyo umeshinda uzinzi na uasherati. Ukiona kizazi hiki ambacho kimetembea uchi, usipate shida na kizazi cha uzinzi. Atengeneze moyo ambao umeshinda uzinzi, uasherati, ukahaba. Hata ukiona wanawake wanataka kuvaa nguo hauoni shida. Hata ukiona wanaume wa pesa huku na kule hautaki kukimbia huku na huku, kwa sababu moyo ameutengeneza. Pesa haikusumbui. Kwa hivyo Mungu anaposema I will build me a house, nitamjengea nyumba imara, anazungumzia cha kwanza moyo imara. Ukichoma mkuki ni kama kuna mwamba mkali humo ndani. Ukigonga hivi unajikunja mkuki. Anasema huyu mtu ana moyo wa ajabu. Sasa kuna watu wametengenezewa mioyo ni kama simba tu. Na cha kwanza ndicho hicho, maana yapo mapito. Mtumishi wa Mungu mmoja ameaga dunia juzi Nigeria. Alitoa ushuhuda mmoja, nikaogopa, nikasema ama kwa kweli kuna watu waliumbwa na moyo. Anasema walitaka kuvuka mto fulani, yeye na familia yake, mke na watoto walikuwa watatu. Wamefika kwenye mto, si dereva, hiyo gari ilikuwa inapita, yani ni mto ambao gari njia inapita ndani, yani hawana daraja, inapita kwenye maji. Nanisikia? Walipofika pale, katika kuingia, watoto wake wawili wakazama. Kwanza sio wawili, wote walizama. Walipozama, akitaka kukimbia, mke wake naye akazama. Alipozama mke wake, akaacha watoto, akafuata huku kwenda kujaribu kunasa, akamshika huyu kwa mkono mmoja, anajaribu kuogelea, akafuata na watoto akawatoa. Alipofikisha watoto nje, anawapeleka eneo nyingine, gari likaja likagonga, wakaenda, anaona hivi sasa. Na ndio amemaliza huduma sasa, ni miaka 80 anaondoka. Alikuwa na mapito ya hatari na alikuwa na wakati mgumu sana, hajaona, lakini moyo wake ulimtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa nguvu, na Mungu alimpa kutenda maajabu na ishara. Alishafufua wafu, ameponya wenye ukoma, amefanya kazi kubwa kama ilivyoandikwa kwenye maandiko. Kisha amemaliza kwa usalama. Unaweza ukafikiria kama Mungu asingemtengenezea moyo, angepitia mambo hayo, asingebaki kwenye imani hii, angelimtukana Mungu na kuondoka moja kwa moja. Wewe sio Mungu, sina haja na wewe, angeenda. Na ndio maana kuna wakati Mungu anaruhusu watumishi wake wapitie, na shida yake ni mioyo. Sio kwamba anawatesa, sio kwamba hawezi kupigana vita, la, Mwingine inakuwa ni shule ya kutengeneza nyumba iliyo imara, na nyumba ya kwanza ni moyo wa mtu. Wajua, moyo wa dekodeko, kulialia, kukasirika kasirika, kukafirika kafirika, mara mara hivi mara, yani anaondoa vimioyo vya namna hiyo, kwa sababu kwenye kazi ya ufalme mioyo ya aina hiyo haistahili, haifai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kweli? Mioyo ya aina hiyo haifai. Kidogo tunalia, mtu akikusema mmoja pata shida. Sasa utayaponya mataifa, mtu mmoja amekusema vibaya, umekasirika, unalaani kila mtu. Lazima apitishe mtu kwenye kiwango cha kuwa na moyo, na Mungu ndiye anaubariki huo moyo. Ndio maana anasema kwamba anararua na kuponya. Mungu akubariki na moyo. Unapotumika, cha kwanza anabariki aina ya nini? Unaweza kuwa mhubiri mzuri, mtumishi wa Mungu mzuri, pesa zikija mkononi mwako unapotea ghafla. Kwa hivyo anaacha kukupa pesa, atengeneze nyumba imara. Cha kwanza moyo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize vizuri sana. Atengeneze moyo ambao ukipewa trillions of money, billions of money, unazitumia mpaka alipo anasema yes, imempata mtumishi. Hii ni ya huduma, hii ni ya kazi, hii yani anaona unavyopangilia mpaka anaona hakuna mahali pamepelea na umepewa pesa, kwa sababu moyo ulishakuwa imara, thabiti, hauna shida na pesa. Yaani unaweza kufanya vitu mpaka Mungu alipo anasema yes, nimempata mtumishi wa aina yangu hapo duniani. Wewe unajua ni kwa nini wakati mwingine Mungu hunyima watu vitu? Ni kwa sababu akiwakabidhi tu shida imeanzia. Kwa hivyo Mungu hutumia muda mrefu, niseme, kutengeneza nyumba imara, na anaanzia kiroho, moyo wa mtu. Amen. Kwa hivyo kubali Mungu akujenge moyo, akujenge moyo thabiti, moyo imara. Hii mioyo ya kulialia, kuumia umia, makwazo kwazo, kidogo tu nalia, kidogo tu au umechoka, kidogo nimekata tamaa, kidogo sitaki, kidogo naenda sitaki. Yaani hii mioyo haifai kwenye huduma, haifai kabisa. Haleluya. Unielewe vizuri? Haifai. Kwa hivyo akitaka kumbariki mtu, anaanzia kwenye moyo. Anambariki na moyo imara. Moyo ambao unaweza usilie hata jambo lingine likitokea. Mpaka wanauliza mtumishi, na wewe hauna shida na hivi vitu? Hii imeisha. Yaani moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu umekasirika, lakini nyoka amekanyaga mkia. Bwana Yesu asifiwe. Umeshamkanyaga nyoka mkia? Unaweza kujaribu? Huyo hapo, haya, kanyaga mkia. Unaona anavyogeuka na kuvimba. Watu wapo wa aina, yani ukikosa tu kidogo anashafura mashavu, vu, imeenda hivi. Shingo imejaa, macho yanatoka machozi, anagonga ukuta na mikono. Unasema hapo ukikaa ngumi. Kama uko hivi, Mungu lazima aanze na moyo. Na ndio maana Mungu anaanza kumbariki mtu, anampa moyo. Wakati Mungu ananipa ufunuo huu, nilikuwa najiuliza, kumbe nyumba ya kwanza ni moyo wa mtu. Hata ukiona mji ujue ni waliomo ndio waliotengeneza huo mji. Haujanielewa? Ukiona ramani ya nyumba yoyote, hata ile nyumba iliyoinama na wenye kujenga wa Bwana Yesu. Haleluya. Ukiona imetoboka toboka, na wenye mioyo wanajua hii nyumba imetoka kwenye mioyo yao, imetoboka hivi.
Haya. Kwa hivyo ukiona mji mzuri ujue ilikuwa ramani ndani ya mioyo ya watu. Na unaweza kwenda mahali wewe ni fundi mzuri, ukamuuliza mtu una ramani ya nyumba, anakuambia sina ramani, kaa hapa nikuonyeshe mwenyewe. Anatoa wapi? Si kwenye moyo. Anaanza kuchora, peleka hivi sebule, chumba, unasema na hii sijawahi kuiona, nimesema mimi tengeneza hii. Inaitwa ramani ya moyo na minyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeanza na moyo wa mtu. Anatengeneza moyo imara. Moyo wa kwanza kustahimili majaribu, moyo ulioshinda dhambi, moyo wa kustahimili majaribu na moyo ulioshinda dunia. Vitu vingapi? Kustahimili majaribu, umeshinda dhambi na dunia. Alafu atengeneze moyo wa kuvumilia, patient. Katika maisha haya kama huwezi kusubiri na kuvumilia, uage mapema. Haya maisha ya duniani yote yanahitaji kuvumilia na subira. Hata kama unawekeza mwaka huu ukifeli, lima tena. Huwezi kusema naachia hapo. Ukiwa mtu wa kuachia hapo, hata kiroho utaachia hapo, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, wewe si mvumilivu. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anaandaa watu hivyo. Sasa unaona hapa huduma imeanza, watu hawajaanza kuja, unatakiwa usubiri mpaka waje. La sivyo utafunga hapa, utaanza nyingine namba 1. Utafunga namba 1, utaenda kuanza na sianda. Mwisho utazeeka unafungua na kufunga. Kwa sababu haujui kwamba kuna kitu kinaitwa hauna moyo wa kuvumilia na kusubiri. Na ndio maana bado tunakuja hapa, maana kuna kitu alifanya kabla ya hapa. Aliandaa moyo wa kuvumilia na kusubiri. Twawasubiri watu wa mawe tatu. Pole pole. Tuko safarini, hatubanduki, hatuondoi mguu. Tuko kusubiri. Kama hawakuji mpaka Yesu aje, tunaenda mbinguni. Hiyo ni Biblia. Mioyo ilitengenezwa zamani, sio sahi, ilishaandaliwa kwamba kusubiri na kuvumilia ni desturi ya hao wacha Mungu. Kuna watu wanaanza kutaharuki. Mungu, wewe uliniita kweli? Wewe ni Mungu kweli? Uko hapa umeenda likizo wewe. Hujasikia hiyo? Bwana asifiwe. Wewe umesafiri Mungu? Mungu anakuuliza, mimi huwa nasafiri kwenda wapi? Dunia na mbinguni ni pango ni pote. Wewe unasemaje nimesafiri nimeenda wapi? Sasa nimemaliza. Bwana asifiwe. Moyo lazima uwe na hiyo hali. Na kuna vitu ambavyo Mungu anafanya akitengeneza moyo wa mtu. Huwa anaandaa moyo ambao unaweza kuwa mnyenyekevu, one, kwa sababu unyenyekevu ndio siri ya kuinuliwa. Sawa? Ukitaka kutukuzwa na Mungu, unyenyekevu. Anaandaa moyo ulionyenyekea. Alafu namba 2, moyo ambao umeshinda dunia. Maanake mambo ya wanawake na wanaume, mambo haya ya wanawake na wanaume, uzinzi, uasherati, haya mambo yanasumbua dunia nzima. Sio Kenya, sio Uganda, kila mahali. Kwa hivyo anapambana, anaweka sawa moyo wako ili usije ukapata madhara ya kujiingiza kwenye mambo ya uzinzi na uasherati. Inaitwa moyo ulioshinda dunia. Alafu namba 3, moyo ambao unaweza usimwache Mungu kwa sababu ya kusujudia fedha, pesa. Moyo uwe na uwezo wa kumwabudu Mungu bila kugeuka, bila kupunguza. Hata hivyo zidi kuongezeka, hata kama utapata fedha kiasi gani. Kwa hivyo anautengeneza moyo ambao hautasujudu kwa fedha wala dhahabu, maana hapo ni sawa na kuabudu sanamu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalize hapo niende kwenye eneo lingine. Moyo wa mtu. Namba 2. Tumesema alikubariki, nimesema ya kwanza anabariki moyo, si ndio? Namba 2, anakubariki na huduma, ministry. Nini ambacho wewe umeitiwa ndicho kimefanya uokolewe? Ndio sababu ya Mungu kuja pale msalabani.
Utakaswe. Uwe kuhani teule, taifa takatifu, mpako mafuta wa Bwana. Inaitwa huduma, ministry. Haleluya. Ndio maana sishangai kuna watu wamebarikiwa katika huduma ya uimbaji. Wonderful. Mungu aliwabariki. Kuna watu ni manabii wazuri. Wonderful. Mungu ni mwema. Kuna watu ni mitume wazuri, true. Hawana utani, ni wenyewe, ni halisi kutoka kwa Bwana. Wamebarikiwa na huduma ya utume. Wonderful. Wito. Anabariki mtu, ni mchungaji. Yaani unachungwa mpaka unakubali ni mchungaji. Yes. Ai. Yaani sitaki, kuna watu wao wanapanga kuhama maeneo, wanasema lakini sioni kama ni vizuri kuhama hili kanisa. Sio kwa sababu ya jengo. Wewe unafikiri kwa nini anasema hivyo? Majengo yapo, hujaona majengo wewe. Hakuna majengo Afrika. Kuna watu wamejenga majengo ya ibada. Ukifika unaweza kusahau kuna watu, ukafika tu kwenye jengo ukasahau kuna watu. Lakini mtu anaganda kwa sababu kuna huduma ya mchungaji imembariki eneo fulani. Anasema hata hivyo niwekeeni mikono, na watu hawajui haya mambo. Niwekeeni mikono nibarikiwe tu nipate kazi Mawe Tatu. Maana kuna kanisa mahali nimelipata. Yaani mchungaji huyo bwana, hasemi hata mchungaji. Nasikia tu hali ya hewa, siwezi kutoka pale. Ni kwa sababu mchungaji yule amebarikiwa, huduma yake imenasa mioyo ya watu, na si kwa sababu ya uchawi. Ana Mungu, huduma yake ni nzuri, inaandaa watu kweli kwa ajili ya ufalme. Kwa hivyo anasema, yani sitaki kupata kazi tofauti na Mawe Tatu. Hata nikipata niwe nakuja Mawe Tatu kila siku, kwa sababu kuna kitu nasikia huduma ya rohoni iko mahali pale nzuri. Unajua kuna watu wamebarikiwa na huduma ni nzuri. Haleluya. Yaani unahisi kutokuondoka. Kama ushawahi kusikia hilo, ujue hapo kuna watu wamebarikiwa na huduma. Aliwabariki kiroho, huduma zao za kimungu ziko vizuri, hazina virusi, hazina bakteria, hazina fungus, hazina mifumo ya michepuko ya ushetani. Wana Mungu kweli na wanawapa watu Mungu aliye halisi, na wanawalisha watu chakula ambacho hakina vitu vichafu. Roho walionayo ni nzuri, roho safi, roho takatifu, roho ya upendo, roho ya wema, roho njema, haina ujanja ujanja. Hey, mpaka unaishi nisitoke hapo. Kwa hivyo Mungu akitaka kubariki kijana, anabariki wewe na hii huduma, sawa? Huduma ya kimungu. Unaweza kucheza kinanda kama wengine tu, lakini namna unavyocheza mpaka wanaosikia, hata kama uchezi vizuri, rohoni unabarikiwa. Amebariki namna ya uchezaji wako. Tafuta hayo. Anakubariki tu, unaweza ukigusa tu watu wanasema haleluya. Yaani na wengine wanajua ni maprofesa wa kucheza, ila shida hawajabarikiwa katika moyo wa huduma. Na ndio maana mitume wa kwanza walipochaguliwa na Yesu aliwapa maelekezo, na kuna wengine walimkimbia, na waliobaki ndio walitengenezewa moyo. Wale waliokimbia waliondoka bila moyo wa huduma, na ndio maana hawakubaki kumtumikia Yesu, walienda. Kama unajua Biblia vizuri. Bwana akubariki na huduma. Kwa hivyo Mungu akitaka akubariki anaanza na moyo, alafu anabariki huduma, anaweka huduma. Na huduma inawekwa wapi? Ndani ya moyo, the heart. Unasikia huyu ni evangelist kama marehemu Reinhard Bonnke. Huyu alikuwa ni mwinjilisti, sijasikia. Alikuwa hatumii nguvu kuhubiri. Maneno simple, but watu wanaokoka, watu wanapona. Siku moja alikuwa mahali akaelezea mhalifu anavyosamehewa. Kama story, anasema story. Anakwenda anafika mahakamani, majaji wanasimama, kila mtu anasimama, anamwambia samahani, wewe ndio fulani, umesamehewa na jaji mkuu.
Tunakufungua, kesi inafutwa, faili inafungwa, ondoka, uondoke. Anamaliza kuzungumza, anasema kama alivyofanya kwa mtu huyu, Yesu alitaka kusamehe watu leo. Watu walikuja wengi tu, mbio. Amemaliza kuhubiri. Lakini huku mpaka utishie watu, mtaenda jehanamu, Sasa wewe unahubiri watu jehanamu, unahubiri mbinguni. Haleluya. Mtakufa wote. Yaani kuna mambo mengi. Anamaliza kueleza watu wanakubali kwa sababu alipewa huduma ya uinjilisti, huduma ya kuokoa, kutoa watu waliopotea kwenye dhambi. Watu waliokoka kipindi chake ni karibia inazungumziwa ni kama karibia robo ya dunia, robo tatu ya dunia ilielekea kuokoka kwa sababu ya mahubiri yake, mafundisho yaliyojaa, mahubiri yaliyojaa neema. Sikiliza, sio yeye amebarikiwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokubariki, anabariki huduma iliyo ndani yako, inakuwa ina manufaa, ina nguvu kwa watu, inaleta msaada wa mapinduzi ya kiroho, msaada wa ajabu sana. Kwa hivyo inaitwa kubarikiwa katika huduma. Huwezi kulazimisha watu kusikiliza, wakufuate, wakuelewa, wakuamini. Hiyo ni kesi ya Mungu. Haya, anakubariki na nini? Huduma. Tunaona kina Boaz Duncan, huduma ya uimbaji amewabariki. Dunia wanaitembea na wamepata kibali. Wewe usikomenti kwenye mtandao, ni shida yako. Kukomenti sio kukubariki. Usikomenti, comment. Kuna watu wameshabarikiwa na hiyo kazi. Kwisha. Na usijalishe na comment kwenye mtandao. Kama hawakomenti sio shida. Kuna watu wanabarikiwa bila kukomenti, bila kusema hongera, lakini wamebarikiwa na wanainuka. Bwana anapokubariki, nimesema namba 2, anabariki nini? Anakubariki na huduma ya kiroho, spiritual ministry. Hiyo ni nyumba. Na unajua huduma ya kiroho ndio maisha ya mtu pia. Kwa hivyo akikubariki na huduma, na uijali sana hiyo huduma, kwa sababu usifikirie inaenda na wewe mpaka milele. Ni nyumba yako ya milele hiyo. Usikilize vizuri. Hiyo huduma inakwenda na wewe mpaka milele, sio leo. Kwa hivyo jali sana huduma, iombee, kaa na Mungu, mtake Bwana akusaidie, kwa sababu hiyo huduma alikubariki na sio sasa tu, hata milele, eternity. Ndio maana Yesu akasemaje? Kuna wengine wako hapa hawataonja nini? Mauti. Na aliposema hivyo, haleluya, baadaye akasema naenda nyumbani, nyumbani kwa baba yangu kuna makao, ili kwamba nitakapokuja nanyi mtakuwa. Sasa ina maana gani? Anakwenda kuandalia makao ni ya milele, mnitumikie, lakini safari yenu inaishia kule kwenye uzima wa milele mbinguni. Kwa lugha rahisi, akikubariki na huduma, anakubariki na kazi. Sawa? Mtaji wa milele. Huo ni mtaji wa milele. Andika hiyo, huduma ni mtaji wa milele. It is an eternal project. Yes. Huduma ni mtaji wa milele. Huduma ni mtaji wa milele. Na ndio maana kuna watu wamejaribu kuacha huduma, maisha yao yaliharibika. Yes. Na wengine waliacha kufanya kila ambacho Mungu alitaka wafanye, na wakadhani watakuwa salama. Kuna mtu aliniuliza, hivi mtumishi, nikiamua kuacha huduma tu niende nifanye mambo mengine na mbinguni nitaenda? Sasa unaweza kumjibu nini? Eti mtumishi wa Bwana, unaweza kumjibu mtu wa aina hiyo? Sasa unyamaze. Anamwambia eti nikiacha kuhubiri kutumika hivi, niende tu nifanye mambo mengine, sawa, niende nikauze socks na ngili na vyovyote, sio ni kazi pia ile, lakini niache hii. Akaniuliza, unaweza kwenda mbinguni? Si unaweza tukaenda, kwani lazima? Nikajua huyu hajui kubarikiwa. Na ndio maana kuna watu hata wewe unapenda kuwasikiliza because they are blessed. Benny Hinn ukimsikiliza hata kama hutaki, You just be blessed. Anavyohubiri, anavyoponya, you just see this is life. Na unajua hiyo ndio imemweka dunia inamsikiliza. Hiyo tu alibarikiwa kwenye huduma ili dunia imsikilize. Kama angetumia degree isingemsikiliza dunia, yeye alibarikiwa hapo. Kwa hivyo unanielewa? Hiyo huduma ya kiroho inamaanisha umebarikiwa. Blessed are you. Kwa hivyo hata watu wasipokubali na kuunga mkono, kwanza umeshabarikiwa. Kwa sababu amekukabidhi huduma ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Uimbe, anaweza kubariki kuwa tu mwana maombi mzuri na unasikia vizuri ukifanya huduma hiyo na unainuliwa na unabarikiwa, unapata pesa. Kuna mwana maombi mmoja, intercessor mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, yeye hafanyi kazi yoyote, lakini huwa anafuata tu maagizo ya Mungu juu ya kuombea vitu anavyoambiwa. Na Mungu ameleta watu wanampa pesa, wanampa kila kitu na maisha yanaenda na mpaka anazeeka. Naona sasa. Yaani kuna watu waliamua, walijua wamebarikiwa wapi na wakaegemea baraka zao kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara uache, mara uende migodini, mara si uache, mara ukimbie uende ukachimbe mawe, unafika huko unagonga vidole vyote vinakatika. Mungu anakuuliza, wewe hujajua umebarikiwa wapi? Fuata kwenye baraka zako. Na huduma ya kiroho ni baraka. Because ni wangapi wanakosa hicho kitu na wanakitamani? Hujawahi kuona mtu amekuja kwako akapata msaada, na unaonaje anavyojisikia anapoondoka kwako na amepata msaada? Basi ujue hii ni kubarikiwa, umebarikiwa. Sio kwa sababu ulipenda, bali alikupenda yeye na amekubariki kwa huduma. Can you imagine mtu anakupigia simu, nimepona, yani siamini, nimepona kabisa. Unaonaje? Inaitwa kubarikiwa. Kwa hivyo kabla hajabariki mambo ya mwilini, anaanzia rohoni. Ndio maana Yakobo alipokuwa anatoka kwa Laban, yule ndugu yake Esau, alipokuwa anarejea kutoka kule kwa Laban, alikutana na malaika. Lakini ukumbuke alikuwa anakuja na mali, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na wake, alikuwa na watoto 12 tayari. But hakuitwa Yakobo. Hakuwa amebarikiwa, maana hakuwa amekutana na Mungu. Sasa ndio baadaye akutana na malaika, vita vikaanza. Wakapigana, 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 akampegua hapa pa. Yakobo akaning'inia, hey! Lakini huyu malaika akamuuliza, wewe ni nani unapigana na Mungu? Akasema mimi ni ndugu yake Esau. Hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Nini maana yake? Ameguswa na Mungu, amebarikiwa na huduma ya kiroho. Huyu ndiye baba wa makabila 12 ya Israeli. Ni kwa kukutana na Mungu ambariki. Vile vitu havikuwa kwenye hesabu kabla ya hapa. Umenielewa? Kwa wokovu wako umekuingiza kwenye baraka. And that's why watu fikiri baraka ni kuwa na kazi, baraka ni kuwa na pesa, baraka ni kuwa na mali. Kumbe hawajui kwamba kukutana na Mungu ndio inaitwa baraka, kwa sababu kuna watu wana mali lakini wanakesha, wamelala kwenye mkeka. Kuna watu wana mali lakini hawalali usiku, wanaona mapepo. Kuna watu wana watoto hawalali usiku na mchana. Kwa hivyo kubarikiwa ni kukutana na Mungu, ni kule unapookoka kuna baraka za kiroho zinapandwa na ndio zinaanza kizazi cha wabarikiwao, kizazi cha waliobarikiwa. Na ndio maana utaona katika ukoo mzima watu waliopinga mambo ya Mungu na kuona wokovu haufai, utaangalia mwisho wa kila mmoja. Nikwambie kitu ambacho hujui. Usiangalie hapa mwisho, kuna mraba utachorwa ndio ujue kumbe hawa ndio waliobarikiwa, waliomchagua Mungu, lakini sio pesa na mali kwanza. Haya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umechagua fungu jema, sawa? Umechagua kitu kizuri na Bwana anakubarikia kuanzia hapo. Wewe chunguza tu maisha yako uangalie ni kitu gani cha kiroho ambacho ulikabidhiwa. Usiwe mtu mpumbavu kutokujua mapenzi ya Mungu. Sawa, kuolewa, kuoa, kula, hiyo vitu vingine vidogo.
Angalia kitu cha kiroho ambacho ulipewa, kifanyie kazi. Utaona milango inaachia yenyewe taratibu, kwa sababu ndicho kilikufanya uokolewe. Amen. Naomba kuanzia leo umaanishe ni wapi unaona ndipo nasikia na unaisikia moyoni, si unaisikia tu mwenyewe, hapa nimepewa hapa. Hata kama ni kuhudumia mayatima na hauna pesa, wewe endelea kuombea. Swala lako ni kuombea. Si Mungu amekubariki, ombea hicho kitu ili Mungu aje kubarikisha uchumi ufanye hiyo kazi. Kwa sababu hata kama utafanya watu wawili alafu uondoke duniani, mradi utafanya hiyo kazi, kwa sababu ndio baraka za mtu zinakuwa hivyo. Unachokisikia rohoni ni kitu gani? Wakati na uhitaji nabii akwambie, sema tu mwenyewe, maana unajua. Anambariki mtu katika huduma ya kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anabariki mtu katika nyumba yake anayoishi. Kama Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Mungu anapombariki mtu huwa anambariki katika nyumba yake hapa duniani, nyumba anayoishi, familia. Usikose kujua hilo jambo. Mungu anabariki watu katika swala la familia. Wewe ni baba, wewe ni mama, kijana. Yaani hata kama uko peke yako, unaweza ukaziona tu baraka za Mungu ukiwa kijana peke yako. Unaelewa vizuri? Katika mazingira ya kuishi kwako akakubariki tu. Ukawa una fedha, una mali, una mahitaji yako yote, una kila kitu unachokihitaji. Nyumba yako ina amani, ina ulinzi, ina nguvu, uponyaji. Yaani unaishi kwenye kisima cha baraka. Unanielewa? Peke yako. Mungu anakubariki mahali unapoishi, nyumba unayoishi, mazingira ya kuishi kwako. Hiyo ni kuitwa nyumba yako. Maana ukienda kwenye nyumba utakuta mazingira, sawa? Utakuta watu. Anakubariki na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu ambao hawaombei sana nyumba zao. Sio kwamba nimesema usiombe, lakini kwa sababu ya namna walivyomtumikia Mungu, Mungu amekaa kwao nyumbani. Safari imeishia. Anaishi kwao, anawabarikia kila kitu wanachokitaka, anabariki nyumba, maisha yao, kila kitu ni Mungu anatoa. Na ukisikia shuhuda zao, wana muda wamekaa kwa Mungu, wana muda wamemtumikia Mungu. Na ndio maana sikiliza, kama ulianza huduma miaka imepita kama 20, ukivuka miaka 40 utakiwa ujue ni majira ya kuinuliwa. Sawa? Ukae na Mungu uinuliwe, kwa sababu ndio majira. Kama umekaa kwenye uaminifu utaanza kutokeza juu. Na ndio maana kadiri muda unavyoenda unakuta maisha ya watumishi wa Mungu yanabadilika. Kwa nini? Inaitwa kubarikiwa nyumbani. Watu wa kwako, familia yako, mke wako, mtoto wako, uzao wako, ndugu zako, inaanza kuleta matunda kwao. Chakula, kuvaa, kunywa, kuwa na usafiri, mambo mengi ni vitu vinavyotokana. Ukienda kwenye himaya yake unakuta tu uwepo wa Mungu. Kuna mtumishi mmoja alisema yeye alichora mstari kabisa baraka aliyopewa na Mungu. Yaani huwezi kuja ukatenda dhambi kwenye mazingira aliyoko. Huwezi kutenda dhambi yoyote. Ukifika unashinda unarudi. Nikauliza, sasa hawa kwenye nyumba yake watoto wake wamesha kwa malaika. Kwisha. Yaani anasema kuanzia hivi huwezi kuja kuiba hapa. Na hakuna mtu anakuja kuiba. Kwa hivyo unaweza kukuta watu wanaibiwa mpaka mifukoni. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa tuna pesa unakuta hakuna mfukoni. Wamechukua. Hata Mungu hakuambia wanachukua. Yaani ulikuwa umelala, nilikuwa tu live na wakachukua yote. Basi bado endelea na safari, endelea na safari. Yaani Anauliza, hey, mtumishi anasemaje? Yaani hata yeye mtu hawezi kumuibia. Nobody can steal. Mmoja wakaja kumuibia, wakavunja milango wakaingia. Alikuwa kwenye maombi anena kwa lugha. The left house. Akasikiza akasema, nini? Anapiga hodi. Hey, mmekuja kufanya nini? Anaongea huko ananena kwa lugha. Yaani anaongea huko ananena kwa lugha. Mmekuja kufanya nini? Kuiba. Haya, fanyeni mnachokifanya. Akaendelea kuomba. Wakazubaa, wakaangalia, hawakuona chochote hata kimoja cha kuiba. Alafu wakachukua wakaondoka wote. Walipoondoka akafunga milango akaendelea na maombi. Hii inaitwa kubarikiwa nyumbani. Sio kanisani, nyumbani. Nyumbani ndo kwenye fujo zote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mtaendelea na safari ya imani ili tufike tunakoenda? Unajua kuna mahali unatakiwa ufike. Mtu akitaka kushika kiatu chako, anashika fire, anaenda nacho fire, anavaa, anapona, anasema narudisha kwa sababu nimepona mguu, nimekurudishia kiatu chako. Nilikuwa nimeiba nikaweka kwenye mguu, nilikuwa na kidonda kikakauka, na nimefikiria kuna Mungu ndani ya kiatu chako, na kurudishia kiatu chako hiki hapa. Unaona sasa mwizi karudisha kiatu. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wakaenda kumuibia, walipofungua nyumba wakaingia, yuko sebuleni anaomba, hawakumuona kabisa. Na wakaangalia, wanaita, wanapiga vitu, wanapaka hapo walipo, wanapita hapo, wanafikiri amekuwa roho, amekuwa spirit. Yaani wanapita hapo, wanagonga, yuko wapi? Atuonyeshe pesa ziko wapi? Wakazunguka, afu wakatoka wakaenda. Hatuoni bwana. Tulisikia anaomba huko. Yaani amebarikiwa mpaka nyumbani. Jiulize, nyumbani kwako kuna kuwaje? Fikiria tu. Fujo, mara mmekasirikiana, mara mmetukanana, mara fujo nyingi. Tuna safari ya kutulia kwa Mungu mpaka nyumbani kubarikiwa. Na ishara, yani hapo ninamalizia ndio mwisho. Akishabariki nyumbani hakuna kwingine, wewe peleka injili. Kwa sababu na ndio maana kuna watu wanazuiliwa kupeleka injili, maana anaangalia nyumbani anasema hakuna kilichoko hapa, aupeleke. Tulia, tulia, usiende. Inatokea uache mpaka usalama, kwa sababu unaweza kuacha watu wakanyongwa wote. Inabidi uache usalama. Mungu yupo nyumbani. Aya, haujanielewa mpaka hapo. Kuna baba mmoja ni mtumishi wa Mungu taifa la Nigeria. Jina lake ni Kumuyi. Yes, Pastor Kumuyi. Pastor E. Kumuyi. Huyo pastor mke wake wa kwanza alifariki. Na ilikuwa hivyo. Yeye alisafiri akaenda kwenye huduma, mke akabaki nyuma. Shetani akaona kwenye huduma ni fire, nisiende, akaenda nyumbani, akanyonga. The first wife dead, na akaisha kabisa. Sasa usishangae ninachokwambia. Mungu anabariki watu mpaka nyumba. Yaani hata kile nyumbani shetani umeenda hapati chochote. Ni baraka tu kila mahali, kiroho, kimwili, kiufahamu, kila mahali mpaka unapokaa. Huyo anayeondoka juzi wanasema kiti chake kimebaki na neema ya ajabu. Mtu akikaa anapokea nguvu za Mungu. Kiti chote alichokuwa anakaa kanisani kimejaa nguvu za Mungu. Hata nyumbani ukienda ukikaa kwenye kiti chake fire. Cha kwako. Tunaenda safarini. Bwana wabariki. Kazana kukaa na Mungu kwa uaminifu. Vijana, achana na wasichana huku na huku. Kaa na Mungu akubariki mpaka nyumbani. Nimepata shuhuda mpaka nashangaa. Anasema anajaribu kupigana vita akiwa kule ikashindikana. Kuta tayari rada imegonga upande wa pili imemaliza, maana Mungu alikuwa huko kwenye huduma. Nyumbani hapo ilikuwa hewa. Kwa hiyo Mungu anabariki. Sasa baadaye ndio okay, alioa na akaendelea na safari na mpaka sasa hivi ndio ni mzee na anatumika kwa Mungu kwa ishara sana. Anafundisha utakatifu tangu wakati ule mpaka leo. Na Mungu amemsaidia, hakuna saa ambaye ameuawa kwa sababu ilibidi apeleke Mungu nyumbani tena.
Ninakubariki mpaka nyumbani. Kwa hivyo ni lazima kumwambia Mungu I'm blessed mpaka nyumbani, na uhakikisha unatamka maneno na unaumba mazingira ya kiroho, maana umepewa kubarikiwa mpaka nyumbani kwako. Kila mradi unayofanya ufanikiwe. Niliombea wale ndege walipokuwa wamepeleka miguu hivi. Nilienda pale hakuna mtu aliyesikia. Nilisema nimeamini umenibariki na mikono yangu imebeba baraka. Kila nitakachokifanya kitabarikiwa. Nikashika ile ndege nikamwombea, nikakunjua miguu ilikuwa imeenda nyuma straight, nikaikunjua ikakaa. Kesho asubuhi imeamka, ndio hizo zinaendelea. Sema hapana, haiwezekani kuendelea hivi wakati nimebarikiwa mimi. What is that? Kila kitu kiharibike? No. Uponyaji. Sawa? Hata kuku ukifuga weka mkono. Hii ni baraka. Nataka ni no ng'ombe na mbuzi humu ndani. Ubarikiwe mpaka shambani. Usoma Biblia Agano la Kale vizuri. Yaani akimbariki mtu anaenda mpaka nyumbani. Kwa sababu gani? Huko ndiko mnapanga mambo ya rasilimali, kutumia pesa, kutumia mali, nini nini kinafanyika. Mnanielewa? Ndiko mnaanzia, alafu ndio mnaenda kwenye ufalme. Wangapi mmenielewa? Mungu anabariki watu mpaka katika nyumba wanayoishi. Mnakuta mna afya nzuri tu, afya nzuri. Hiyo ni nyumbani. Maana hatuishi kanisani siku zote, tunaishi nyumbani. Kwa hivyo anawapa afya nzuri. Mnakuta hakuna chemist kwenye meza yenu, dawa zote ziko hospitalini, sio kwenu nyumbani. Hii inaitwa kubarikiwa. Na usisahau, haiwezekani ukawa unafunga na kuomba, ukifungua una meza tembe. Unanielewa? Ukifungua umemeza sijui tembe sijui ya nini. Mwisho utauli huku una meza tembe kila siku. Afya itakuwa mbaya. Mungu anabariki watu mpaka nyumbani. Na ukizungumzia nyumbani, nimekwambia fedha, uchumi, maisha, uwepo wake, uponyaji, nguvu, utukufu, utisho, kibali, ulinzi, neema, mambo mengi yanapatikana nyumbani pale. Kwa hivyo akamwambia Samueli, nitamuinua mtumishi, nitamuinua mtu ambaye atasimama faithful, nitamuinua mtu hapo na nitambariki. Na akisha kuokoa, nisikilize, nimesema hapo nyumbani, anakubariki nyumbani, na kule nyumbani anabariki kiroho na kimwili, kwenye huduma kiroho na kimwili, kila kitu kiroho na kimwili. Hakuna mahali anaacha, kwa sababu vinaambatana. Si una mwili na una roho, lazima vyote vibarikiwe. Kwa hivyo Mungu anambariki mtu kwanza maeneo hayo yote, alafu sasa mwisho wake anasema tuingie mbinguni. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu niangalie kidogo, hata kama hutaki kusikia hii. Unaonaje ukija kanisani, unaona kanisa limejengwa kubwa zuri la utukufu. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu unaingia kwenye nyumba ya nyasi. Alafu utaniambia amejinyima sana. Sawa, kuna muda wa kujinyima, si ndio? Ili kazi ya Mungu ifanye, lakini muda ukifika ijengwe nyumba. Si ndio ninavyosema? Anabariki mtu mpaka nyumbani. Watoto wake na uanze kufurahia. Wasiende kwa jirani kuona TV wakaona vitu vya ajabu tena. Wasiende kwa jirani wakasema twende tupande gari ya jirani, kumbe ni mtoto amechukua hajui kuendesha wakaanguka, kwa sababu hawajaona kwao. Hii vitu vinakwenda mzunguko. Anabariki mtu mpaka nyumbani. Na nyumbani anapobariki kwanza uwepo wake ukae kwenye nyumba yako. Ndio maana kuna vitu hutakiwi kukaa navyo nyumbani kwako. Madoli haya, sijui masanamu, sijui vitu gani, madawa ya waganga, sijui. Hautakiwi kuwa na vitu vya namna hiyo ukishaokoka. Unatakiwa ubarikiwe nyumbani. Na unabarikiwaje? Ambatana na Mungu kwenye nyumba yako. Kuna mavazi yasiyo kwenye nyumba yako. Kuna vitu havitakiwi kwenye nyumba yako. Kuna maneno hutakiwi kuzungumza. Mara nitakufa, mara sijui nini. Hivi vitu sio vya watakatifu. Umba mazingira ambayo yanaonyesha mtu alibarikiwa. Na nyumba yako iwe na amani, iwe na furaha, iwe na ulinzi, iwe na virutubisho vinaonyesha kwamba hii nyumba imebarikiwa. Sio nyumba ya huzuni, sio nyumba ya mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Naelekea kumaliza. Jifunzeni kwamba Mungu anataka na amesema atawabariki watu aliowaita. Anawajenga mwenyewe na anawabariki. Na hiyo nyumba nisikilize vizuri. Haleluya. Akikubarikia katika maisha ya kawaida, utaona tofauti yako na watu wa mataifa. Wao wanasujudia vitu, wewe unamsujudia Mungu japo unavyo. Wao wanaweza kuua ili wapate pesa, wewe hauui ili upate pesa. Kuna namna Mungu anafanya. Wao mpaka wapeleke kanga mweupe kwa mganga. Lakini wewe haupeleki kanga mweupe kwa mganga ili upate vitu. Milango yako iko wazi, maana Bwana ndiye amebarikiwa. Anasema nitabariki kutoka kwao na kuingia kwao. Haya maandiko ni ya watu waliokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anakujengea nyumba iliyo thabiti, imara, kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja akawa anasikia watu wanasimulia nyumba yake kumtaani huko. Wanasimuliana. Ile nyumba bwana, ukienda usiku wa manane, kuna nini? Yaani unakuta inawaka moto kutoka chini mpaka juu, huwezi kuingia. Kwani mnakwenda kutafuta ni usiku wa manane? Jibu unalo. Saa 8 za usiku unakuja kwangu kufanya nini? Sio maana yake. Kuna kitu unakuja kutafuta. Na kama unakuja ukuta moto, that's wonderful. Mungu anaonyesha kwamba amelinda hiyo nyumba. Anasema kabisa, yani wanajaribu na yuko kwenye maeneo ya wachawi na waabudu miungu. Kwa hivyo wakifika wanakuta nyumba imezunguka moto, wanashindwa kuingia. Hii moto kwa nini? Mungu amewasha nyumba moto kiroho. Moto wa Roho Mtakatifu. Sasa nyumbani, ubarikiwe nyumbani. Sio kanisa ndio linawaka moto. Kanisa haliwakangi moto. Ili Mungu amekaa. Moto ni wa nyumbani. Moto ni kitu kidogo sana. Moto ni wa nyumbani. Haya, hamjanielewa. Yaani moto tunapeleka nyumbani, hapa ni Mungu mwenyewe. Nyumba yake hii. Sasa hapa haweki moto, kule ndiye anapeleka moto. Hapa kuna malaika tu na Mungu mwenyewe. Lakini kule nyumbani anawasha moto. Na kama unatembea na Mungu vizuri, malaika wanatembea na wewe barabarani mpaka nyumbani, na wanawekwa nyumbani doria. Malaika huweka kituo katika makao ya watakatifu. Kwa hivyo wanaweka malaika. Mtu akija anapigwa panga moja hapa, anaamka kesho shavu haliko salama. Wanamuuliza kwa nini umepigwa usiku? Nilikuwa nimeenda kutembea kwa pastor. Hii inaitwa kulindwa. Kwa hivyo anambariki mtu mpaka nyumbani. Na ukitaka kujua nasemaje, hata kaburi la Elisha lilikuwa na utukufu. Na makaburi hayapatikani kanisani, nyumbani. Kwa hivyo anabariki mtu mpaka nyumbani, yaani mpaka mahali unaishi. Mtu akiingia anasikia manukato ya Mungu, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu, neema ya Mungu, uzuri wa Mungu, anasikia. Sasa wewe fikiria nyumbani mtu asikie hivyo na wewe ni mtu wa Mungu. Fujo tu, vita, maneno. Mara kulia, mara mbona nimepitia haya, huko tu kwenye mbona nimepitia haya. Sasa Mungu anakaaje mahali kama hapo? Ingieni kwenye nyumba, kwenye nyua zake na sifa. Wewe una sifa kwenye moyo wako, una sifa kwenye nyumba yako. Mara umeweka nyimbo za kulia. Sasa unalia nini kiasi gani? Fika mahali nyumba yako iwe ni nyumba ya sifa kwa Mungu wa Israeli. Ningependa kuendelea lakini muda wangu hauniruhusu. Nisikilize vizuri namaliza. Na baraka ya mwisho hapo, anasema God gives you access to heaven before his anointed one. Maana to walk before his anointed one. Mungu anakufanya utembee katika uwepo wake siku zako zote. Andika hiyo, ni baraka ya mwisho. Mungu anapokuwa amemuita mtu, amemwokoa, amemtakasa, anamfanya atembee kwenye uwepo wake siku zake zote. Yes, unaposema anatembea mbele ya mpako wa mafuta wa Bwana, mpako wa mafuta ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ukitembea mbele ya Yesu Kristo siku zako zote ni sawa na kusema Unaishi katika uwepo wa Mungu maisha yako yote. Holy presence of God. Kwa hivyo unakaa kwenye uwepo wa Mungu siku zako zote. Hiyo ni hazina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na uwepo wa Mungu ukiwa kwako ndio utaona miujiza ambayo hujawahi kuiona. Because the presence of God ni active, inafanya kazi, ina nguvu. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, ni utendaji wake, ni mamlaka yake, ni uzuri wake. Kwa hivyo kitu ambacho kimeshindikana ukiamuru kinafanyika kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Ukiamuru vitu vikiwa nje, kama uko nje ya uwepo wa Mungu huwa havifanyiki. Kwa sababu Mungu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamuru vitu nje ya uwepo wa Mungu havifanyiki. Ndio kuna watu wanatumia jina la Yesu lakini hakuna kinachoendelea. Kwa sababu inatakiwa kuwa na uwepo unaoambatana na hilo jina na nguvu zinazoambatana na hilo jina. Power. Kwa hivyo anakufanya uwe na uwepo kanisani, kwenye huduma, kila mahali na nyumbani. Huduma yako uwe na uwepo wa Mungu. Makongamano ambayo Mungu anahudhuria mwenyewe, kama tutakalokuwa hapa Desemba. Uwepo wa Mungu huwa. Mungu adhihirike, ndiye Mungu. Sasa anasema mwisho, na nimesema uwepo wa Mungu ndio unaamuru mambo yote yafanyike kwa wakati na kwa majira. Hakuna kuchelewa, hakuna kuwahi, hakuna Bwana Yesu atusaidie. Alafu namba ya mwisho, Mungu atasababisha watu kuja kwako ili kupata msaada, sio wakusaidie. Tofauti ya kupata msaada na kusaidiwa. Watu watakuja kwako ili wapate msaada wa Mungu. Ni ishara kwamba Mungu amekubariki. Ukiona hakuna mtu anakutafuta umsaidie kiroho, endelea na safari. Endelea na safari mpaka uwalazimishe na message. Achana na hiyo vitu. Watu wakutafute wenyewe. Na ndio maana unatakiwa ukae kwenye uwepo wa Mungu mpaka utakapoona attraction ya kiroho. Watu wanakuja, twende kwa mtumishi wa Mungu atupatie msaada. Twende kwa mtumishi wa Mungu aje afanye kongamano. Tumpigie simu tumwambie tumeandaa. Ukianza kusikia, ina maana kuna attraction kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unavutana, sawa, na kuvuta vitu vije upande wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakiwa makini sana. Narudia. Ukiona hakuna mtu anataka kuja kwako umsaidie kiroho, sio kwamba hauna Mungu. Endelea kumtafuta Mungu kwa viwango, sawa? Maana hilo eneo inatakiwa ubarikiwe. Ukisoma ya maandiko vizuri, mstari uliofuata anaonyesha kwamba na watu wa nyumba ya huyo mtumishi. Sasa sikiliza, sikiliza. Nisikilize vizuri. Watu wa nyumba ya huyo mtumishi atakayeinuliwa, wa nyumba yao, ukoo wao, familia zao, wataanza kuja na kutaka msaada kwake. Tena ndiye atawapa na waambie mbarikiwe waende. Nini maana yake? Sikilize. Watu wa nyumba yenu wanaanza, twende kwa dada Neema tumuulize tufanyeje hapa. Hii ni ishara umebarikiwa. Sile ni wa force kwa message, achana na hiyo. Hiyo ni ya mataifa. Wafike mahali, unajua kwenye familia kuna wakati anga linaongea. Ulimwengu wa roho unasoma, hakuna mahali mnaenda isipokuwa mtafute msaada.
Na ndio maana pia inakwendanga hivyo, watu wanakuwa wanaumwa kwenye familia nyingi, alafu wanakuna hakuna mahali pa kwenda. Pepo anatoka anawaambia nendeni kwa mganga. Unajua inatokea hivyo hivyo. Watu hawezi kwenda kwa mganga kwa sababu wanataka kwenda. Wanasukuma kama kuna kitu kinawaambia nendeni. Mkienda kwa mganga mtakuwa sasa, si kwamba watakuwa salama, ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna msaada na hakuna mahali pa kwenda. Miguu imevimba, sijui mashavu yamefanyaje, migongo, na wameenda kwenye hospitali wamepimwa, hakuna kitu. Kwa hivyo yule roho anajiwakilisha kwenye familia, anasema nendeni kwa mganga, la sivyo mtakufa, na kumbe ndio anawapoteza. Na kwa Mungu inakuwaje? Kaa na Mungu kwenye familia yenu na ukoo wenu na watu wenu na kabila na taifa lenu, vyote vinakuwa hivyo hivyo. Mpaka inafika mahali Mungu anakusanya watu, anasema msaada mtakaotaka ninyi nendeni Marekani. Sasa unaona shughuli iko kwenye kukaa na Mungu, sio kuambia watu waje. Shughuli iko kwenye kutembea na Mungu ili yeye afanye watu wahitaji msaada wako. Kwa ni vizuri kukaa alafu unasikia watu wanapiga simu wanatafuta, tumtafute mtu fulani, ina ishara kwamba kuna kitu kimewekwa. La sivyo wasingetafuta. Ama wanajua au hawajui, haijalishi, kimewekwa kitu. Yes. Na hivyo usifurahie kukaa maisha ambayo hakuna mtu atataka kusaidiwa na wewe. Kinyume chake unataka wakusaidie wewe. Hata kiuchumi inatakiwa ufike mahali watu watake msaada wako kiuchumi. Hiyo mmeamini au mmesemaje hapo? Watu waseme twende kwake tunaweza kupata milioni 6. Na kweli wakifika wanamwambia tomorrow morning nitawaletea asubuhi, nitakutumia. Na kweli unasikia ndili ndili imefika. Sasa kama wewe bado unaomba mpaka ufie hapo unaomba, hii ni desturi mbaya. Ni lazima uikatae na useme Bwana ifike mahali basi, kama hauleti nasubiri kwenda mbinguni. Kama hauleti Bwana, sio umesema watakuja na mimi niwape msaada, nipe niwape. Tunaanzia kiroho, watake maombi, uponyaji, miujiza, ishara na maajabu. Mambo yamefungwa, vifundo kwenye maisha yao, kama vile alivyoona Daniel. Yaani wamefungwa kila mahali, uzazi, maisha, elimu, maisha yao kiroho hawana, wanagiza kweli. Wewe ndio upeleke nuru, hiyo namba 1. Sawa? Huyo ni Yesu, mpeleke kwako. Lakini namba 2, tunakuja kwenye maisha ya kawaida. Ifike mahali ambapo wanaweza wao wakaja tusaidie. Tumekwama, tunahitaji bill. Unauliza bill, okay, sawa. Ngapi? Unashika simu, unahamisha bank, unatuma. Na hiyo ni baraka. Sio mnaanza kutoroka kujificha kwenye ndizi, mtafute nani atapeleka. Maana hakuna mtu akusaidia mwenzake. Watu hoi bin taban. Mbona muamini hii injili? Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ufike mahali na mimi naamini kanisa wakati wa mwisho Mungu anainua pia watumishi wake, sawa? Watu waje wapewe kiroho na mambo ya mwili yote kwa pamoja. Shika kwa jina la Yesu, pokea hii. Alafu anamuita ofisini. Mtoto wako yule wa chuo kikuu imekuwaje? Ameshaacha sasa hivi yuko tu nyumbani maana hakuna. Sawa, utamuita ofisini. And ukishafanya mara tatu mara nne, Mungu ana supply, unakuwa wewe ndio chief supplier wa pesa. Inatokea tu hivyo. Sababu huwezi kuanza ukiwa na kila kitu. Maisha yanatakiwa yafike mahali ambapo watakuja msaada kwako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vibaya sana kutembea nyumba kwa nyumba unatafuta washirika tu. Yaani nataka tu mje mshiriki kwangu. Mshiriki kufanya nini? Mnanielewa kweli? Mshiriki mje mjue Mungu wa kweli. Hakuna kushiriki, kushiriki, kushiriki ndio nini? Mje mkamjue Mungu, muokoke, mfuate Yesu. Shiriki. Mwisho anasema anatoa kwenye dini zenu. Unaona sasa? Kaa na Mungu mpaka aseme msaada wa hapa. Umenielewa? Haleluya. Msaada wa nini hapa? Na wachukua na warusha. Hawezi kukubali kukataa kurushika, wanarushika. Shup. Wewe mzee. Shup. Wewe dada. Shup.
Unasikia tumeingia, tumeingia, wanaanza kupata neema. Pale unapoona hawajaona msaada wa kuja hapo, safari iendelee, safari iendelee. Yes. Sijui kama umenielewa. Nafundisha mambo mazito. Haleluya. Wokovu wako. Mtumishi wa Bwana. Wanafunzi waanze kuuliza, wewe umefanyaje ukabadilika? Wewe umefanyaje? Siku hizi naona uko hivi. Wanamwambia twendeni kwa huyu Mungu wako, mtaona tu maajabu. Na kama mkiamini haya mtaona makubwa zaidi ya haya. Inatakiwa ufike mahali wavute. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwaangalia wahubiri sisi, kama umenifuatilia mimi vizuri, hata mimi, watumishi wa Mungu wote sio wepesi wa kusujudu. Yaani sio wepesi. Yaani unafikiri ni kiburi, sawa? Wanapenda kujisimamia ili wafuatwe. Sasa utafikiri ni dhambi kwao, sawa? Kwa sababu wanajua kuna wepesi wa kusujudu katika kufuata watu. Ndio. Katika familia lazima ujue kuna mtumishi wa nani. Sio tu kwenda kwenda, katika ukoo lazima ijulikane. Katika taifa pia sio kila mtu anafuata tu wabunge, sio nani wampe pesa. Kuna watu hawafanyi hivyo vitu. Wanajua protocol ya mbingu. Wabunge, viongozi wa nchi watufuate, tuwape maelekezo ya kiroho, nchi ya Kenya ikae namna gani. Yaani kuna watu wanaelewa hilo. Si kwa sababu wanataka, bali ni shauri ya mbingu kwamba wao watakuwa ndio msaada wa ndugu zao. Namaliza. Kiroho lazima iwe hivyo, na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Magonjwa yanawashinda madaktari. Alafu madaktari wanasema sisi hatuna msaada, mpelekeni nyumbani mkasubiri aondoke. Hapana. Wanasikia usiku wa manane wanaoteshwa ndoto, pelekeni mahali fulani. Zile za kweli, zungumzia zile za waongo, kwa sababu kuna ndoto za mashetani pia. Pelekeni kanisa fulani. Au wanasikia kuna mtu alipona, anapelekwa pale Jumapili, mnarudi na mtu mzima, anaongezewa siku za kuishi. Lazima kanisa lifike mahali ambapo linakuwa ndio msaada, na maisha ya watakatifu waliookoka yawe ni msaada wa watu wa mataifa. Watoto wameshindikana mtaani, waje kwa watumishi wa Mungu wasaidiwe. Sio na sisi tushindikane tupelekwe mtaani. Kama mabinti wao wameshindikana, waje watafute mabinti waliookoka ambao wameshinda hiyo tabia, na waambie sisi tulifuata hapa, tuko salama. Na kweli kuna usalama, maana wao hawajui mambo ya mataifa. Vijana wa kiume ambao wanaangusha na hao wasichana wanatembea uchi, wao walio kanisani wawe imara kiwango cha kwamba wale waje waulize mnafanyaje? Yaani ndio ina maana kanisa limeokolewa hili. Ndio ina maana kwamba hili limebarikiwa na Mungu. Kubarikiwa na Mungu sio pesa tu. Kuna vitu vimeshindikana hapa duniani. Mojawapo maadili. Mojawapo kuna tabia sugu zimetesa dunia. Wewe huwa umesimama mahali ambapo wale watu waje kwako wasaidiwe wavuta bangi, wasaidiwe makahaba, mashoga, walawiti, wasagaji, wasaidiwe na wewe. Huo ndio unaitwa kubarikiwa ndani ya wokovu. Wana pesa lakini maisha ya mashinda kuendesha. Waje watafute msaada kwa watu walio Mungu wa kweli. Nimemaliza kuhubiri. Hiyo ndio kubarikiwa na Mungu katika nyumba yako na uwepo wa Mungu pia. Alafu anasema na watu waje msaada kwako. Yes. Ninaambatana na kauli ya watumishi wa Mungu ambao nimewasikia wakisema kweli. Kama unataka mataifa yapate msaada kutoka kwako, kaa na Mungu mpaka akufikishe mahali hapo. Usishie kusema maneno nitaenda mataifa, na unalala asubuhi mpaka jioni, usiku wote unalala, alafu unataka Mungu akuinue akupeleke. Utapigana vita kwa namna hiyo.
Lazima ubadilishe mtindo wa maisha. Sawa? Lazima ujifunze kukesha, kutaabisha mwili. Kuna watu maalama kwenye bibi yao kwa sababu ya kutafuta usamu na kukaa na Mungu. Si kwa sababu ndio inafanya wahubiri, bali ni sehemu ya kupitisha ili wakae vizuri. Sasa lazima uelewe Mungu anataka wewe msaada. Na ukiona bado unalazimisha msaada kwa watu, bado kuna kesi. Wanatakiwa wao waje, yashindikane, wageuke waje. Ndio maana yake. Ukitaka kujua, hebu soma mstari wa 36. Inasema nini Kiswahili?
Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate.
Na kuna moja ninaimalizia hapa, sawa? Haleluya. Kwa sababu katika nyumba hiyo watu walikataliwa katika ukuhani. Sawa? Walikuwa wachungaji wakaacha, walikuwa si manabii wakaacha, wakapotea. Sawa? Wafike mahali warudi sasa, wanataka watimize wito wao. Na wewe ndio utakiwa waombee warudi. Hiyo nayo imeandikwa kwenye maandiko. Walikuwa wanaswa kwenye madhabahu. Ulitaka kumtumia message, nilikwambia alitakiwa akamata kwenye madhabahu akachoropoka. Hivyo ibaki kidogo tu. Kwa hivyo ameenda, inabidi aje, wewe ndio urudishe madhabahuni. Ndio maana yake. Tuseme dada, nimefika miaka 50 naona sitaendelea hivi. Kwa hivyo unasemaje? Naomba uje unisaidie, uniombee. Ukisikia niombee, maana yake rudisha kwenye kizizi kiroho. Na maombi hapo ni short and clear. Bwana alikuwa mtu wako akapotea, amerudi, mpokee akae kwako milele. Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zinamkamata. Kwisha habari. Hii inatakiwa iwe ni sehemu yako. Tusilazimishane. Ndio maana watu wa familia na watu wa ukoo na damu, hatulazimishani katika habari ya Mungu. Wewe kaa na Mungu, safari iendelee. Omba na kutulia. Na hata katika mataifa haya, sisi wahubiri wa Mungu nimesema inafika mahali ambapo huwa sio wepesi wa kusujudu, sio wepesi wa kuwafuata watu, kwa sababu kanuni iliyoandikwa hapa ni watu wanakuja. Tofautiana na kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili tunahubiri wote. Sawa? Lakini ile hali ya kuinama ni wao wanainama kwa nguvu. Na kuna wakati unaweza kutaka kwenda, Mungu akwambia waache watakuja. Yaani kuongea kusaidii. Hakuna ajaye kwa Kristo isipokuwa mavuto na Baba. Hakuna. Hakuna. Hata ungejaribu vute wote, watarudi, maana wewe ndio umewavuta. Inabidi Mungu awaambie saa ya wokovu imewadia. Saa ya kuokoka imefika. Kwani hawajawahi kusikia Injili? Wameshasikia sana. Saa ya kuacha pombe imefika. Saa ya kuacha ukahaba imefika. Yaani Mungu akisema saa sio wewe, yeye. Saa ya kuacha bangi na kuuza bangi imefika. Saa imefika. Wataacha mpaka kuuza bangi. Na wataokoka na watalia kwa sababu ya nafsi ambazo waliumiza kwa kuwavutisha bangi. Saa ya kuuza pombe imefika mwisho. Watamwaga hivyo vitu vyao vya pombe, watatupa huko na kuchoma moto na kukimbia. Maana kuna kitu kinamwambia mbele, hey, mnachelewa kama Sodoma na Gomora. Mnachelewa, tokeni. Inateketea hii. Wanatoroka huko, wanakuja, wanakaa kwenye imani. Kwa sababu ni saa ameamurisha Bwana mwenyewe. Lakini watu wake wakae na yeye. Suluhisho liko hapo. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Tusimame tumshukuru Mungu tunapomaliza ibada hiyo, na jina la Bwana.